Kuna kivuko, utakuja Tabora Kiloleni, utaenda. Binadamu anasema ile changalawe tu, walami wataweka hawa. Kubaliane. Wale wote walionituma wanawaomba wanaharakati wenye kutaka kufanya siasa na harakati zao wasizifanye kwa matusi, wasizifanye kwa kutukana mtu, wazifanye kwa hoja na sera. Narudia hapo, watoto wa huyu mama milioni 60 kasoro toto moja tu puuzi jinga. Ningekuwa mimi nimesoma soma Ulaya kule, kuna neno Ulaya tunaliita bastard. Wasifanye watoto wengine tuliobaki tukakengeuka. Na watoto mliokuwa karibu na mama, mama anapotukanwa tokeni, kajibuni. Sio mpaka mama awepo mseme anaupiga mwingi. Maana nyinyi ni vijana bado mna uwezo wa kumjibu kijana mwenzenu kwa njia yoyote ile. Kama mbwai na iwe mbwai. Juzi mamangu Natasha, mtoto huyu mmoja katika familia yetu, katika familia ya watoto mmoja akasema, unajua kaka yetu anavuta bangi, alafu ukimjibu kaka yetu utampa trend. Sasa wangapi wanavuta bangi lakini hawatukani? Mwingine akivuta bangi anawaza yuko Ulaya, anasinzia peke yake. Mwingine anavuka boda, mwingine bangi sio kiashiria cha kutukana watu. Eti ukimjibu ata trend ili iweje? Kwa hiyo aachwe tu. Aachwe tu. Aendelee kumzalisha mama. Haitawezekana na kamwe sitakubali. Mimi ni wale katika watoto milioni 60 kwenye familia ya mama huyu. Kamwe haitatokea tunyamaze. Mkiona nyie mmeshindwa kusema, tuko watoto uzao wa mwisho tutasema. Haitawezekana mama atukanwe tunyamaze kimya. Tukiamini anayetukana eti anavuta bangi, tukiamini anayetukana maana naye ana malezi ya mama, ingawa alishawahi kumpiga mama yake, mama naye akafa huko. Kwa hiyo ana malezi ya mtaani tu. Na ndio maana nikasema hapa kati yenu nani anakubali mama yake atukanwe? Tusinyamaze kimya. Tunaenda miaka 3 ya mama. Na itamka rasmi miaka 3 ya mama, kauli mbiu ya mama ongea na mwanao, ambayo tutaungana na makundi yafuatayo: kundi ya bodaboda, makundi ya walemavu, makundi ya wadau mbalimbali. Kauli mbiu rasmi ya mama ongea na mwanao, mtonye mwenzako mama tena.